Bana, mji umepoa kweli kweli, maana ulikuwa na maneno mengi. Young Africans hatimaye wamekwenda kuwanyamazisha watu na watu pia hawakosi ya kuzungumza, kwa sababu binadamu pia tumeumbwa kwa sababu ya kuzungumza, na ndio maana hatuishiwi maneno. Tulisema Young Africans huenda wasivuke, lakini baada ya kuvuka yakazungumzwa maneno mengine kwamba wamebebwa. Wamebebwa vipi? Hakuna chochote ambacho kinaweza kuthibitisha hilo. Zaidi na zaidi ni maneno tu ambayo yanafanya siku ziendelee kukatika, tuendelee kula dona, tulale tupumzike, lakini Young Africans wanaendelea kujiimarisha. Sasa wamekuja na tatizo lingine mjini baada ya kumtambulisha Mwalimu Pedro kuwa kocha mpya ndani ya kikosi hicho cha wananchi. Mambo yako mengi kweli kweli, ni mwalimu mwenye historia kubwa, mwalimu ambaye dunia inamtambua. Hehe. Msaidizi wake ni hatari kabisa. Mimi naitwa Cisco, njoo tupige story na Katalambula Yusuf, ni kocha pia wa mpira wa miguu. Atakwenda kutupa zile small small details za kocha huyu mpya na msaidizi wake ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Je, kulingana na namna ambavyo anamfahamu kocha mwenzie, ni kocha wa namna gani, Young Africans wananufaika vipi? Lakini pia tutakwenda kufaidika na mazungumzo ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari na usafiri bure popote pale. Unaweza kununua bati Dar es Salaam Tanzania, tukakusafirishia popote Mwanza, Geita, Bukoba, Morogoro, Iringa na kwingineko. Na ndio maana tunasema Bati Quality bwana, kwa sasa hatuhitaji pesa, tunataka sifa. Lakini pia unaweza kunipigia kupitia namba yangu ya kiganjani ili nikupe maelekezo zaidi juu ya mabati yetu na ubora wake. Ni 0782055044. Ni 0782055044. Katalambula Yusuf, uko vizuri bro?
Yeah, yeah, nipo poa.
Uzima upo na hulalamiki.
Ah, tunamshukuru Mungu tupo vizuri.
Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu kama tunaendelea kupumua. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kwa sasa Young Africans ni kana kwamba hawakutaka dharau ambazo zilitokea kwa Mwalimu Folz.
Ndio. Sahihi. Yes. Mm.
Wameamua kuvunja kibubu, kuvunja benki, kutafuta mwalimu ambaye anaweza kuwafikisha pale ambapo wanapahitaji.
Yes. Yeah. Yes.
Naelewa nimeshazungumza na watu kadha wa kadha, lakini wewe ni kocha wa mpira wa miguu, tena kocha wa moto, kwa sababu hata kozi toka umalize sidhani kama mwaka tayari.
Sahihi. Mm.
Kwa hiyo una zile small small details nyingi kweli kweli ambazo unaweza ukatuthibitishia na tukashiba sisi wanafamilia wa mpira wa miguu.
Kabisa ya. Sahihi. Mm. Wa miguu.
Ni walimu wa aina gani ambao wametambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans na watakwenda kuwasaidia kwa engo ipi wanajangwani?
Pedro Goncalves, moja ya makocha ambao wana yani full package, kwa maana makocha wana tofauti zao.
Okay. Ndio.
Kuna makocha ambao wao ni wataalamu wa mbinu na kuna makocha ambao wanawajua wachezaji, alafu kuna wale makocha ambao wao wanaweza kawajua wachezaji lakini kuwatumia inakuwa changamoto.
Yes. Very sure. Inakuwa changamoto. Okay.
Yes, sio kwa ubaya, lakini kocha Fadlu Davids wakati yupo Simba ni miongoni mwa makocha ambao wana jicho la kuona wachezaji wazuri, lakini kwenye kuwatumia pia sio kwamba labda anakosea sana, lakini kuna namna fulani, kuna engo fulani anakosea namna ya kuwatumia wachezaji.
Yeah. Okay. Yeah. Yes.
Tutoke huko turudi kwa Pedro Goncalves.
Ndio.
Huu ni kocha raia wa Ureno na amefanya kazi Ureno, na akiwa Ureno amefanya kazi kwenye moja ya timu kubwa na bora sana nchini Ureno.
Ndio.
Amefundisha kwenye timu ambayo amepita Cristiano Ronaldo, wamepita wachezaji wengi sana kina Rafinha na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Na alianza rasmi, nimesema kwamba ni full package kwa sababu ana kila kitu.
Yes.
Alianza kama scout wa Sporting CP ama Sporting Lisbon, timu ambayo imetoa kocha bora wa Ureno ambaye yupo Manchester United Amorim, lakini pia ametoa striker bora kwa sasa hivi unazungumzia namba 9 bora duniani ambaye yupo katika klabu ya Arsenal kwa maana Victor Gyökeres.
Okay. Ndio.
Yeye alikuwepo katika timu kama scout.
Okay.
Alianza hapo kama scout na baadaye akapewa timu ya vijana ya Sporting CP.
Yeah.
Wakati yupo timu ya vijana, mmoja wa wachezaji bora sana ambaye amewahi kuwafundisha Hii nakupa Cisco.
Yes.
Kuna mchezaji anaitwa Rafael Leao, mchezaji wa AC Milan,
Leao. Milani huyo hatari kweli kweli, kijana hivi blaki.
anajua vibaya mno,
Huyo anajua kabisa.
alifundishwa na kocha ambaye yupo katika klabu ya Young Africans wakati yupo timu wenye umri chini ya miaka 17, alimfundisha Rafael Leao.
Hatari bwana. Okay.
Lakini si huyo tu, kwenye klabu ya Manchester City kuna mchezaji anaitwa Matheus Nunes, mchezaji ambaye pia alipita katika klabu ya Wolves, pia alifundishwa na kocha Goncalves wa Young Africans.
Ndio. Du.
Lakini kubwa kuliko sema isivyo bahati, walipishana wakati akiwa kama scout alimscout Rafinha, mchezaji wa Barcelona.
Barcelona.
Yes, lakini wakati anashushwa kwenda kufundishwa hakuweza kumfundisha kwa sababu Rafinha tayari alikuwa ameenda katika klabu ya Leeds United. Kwa hiyo wakapishana hapo. Kwa unaweza ukaona nimekwambia full package kwa sababu ni scout, amemscout Rafinha, lakini ni kocha vijana amemfundisha Matheus Nunes, lakini pia amemfundisha Rafael Leao.
Rafael
Umeona kwa namna gani profile yake ilikuwa kubwa sana.
kabisa kabisa.
Angeweza kufundisha katika taifa la Ureno, lakini hakutaka kujipa pressure kubwa kwa sababu tunajua wenzetu kule barani Ulaya kuna mambo mengi sana.
Yeah. Yes.
Akaamua kutafuta engo yake, na tunajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji kama kina Rafinha na wachezaji raia ya Kibrazil.
Ndio.
Tunajua taifa la Brazil lilitawaliwa na Wareno.
Ndio.
Kwa unaweza ukaona kwamba akiwa Ureno kana kwamba yupo Brazil, kana kwamba kwa Afrika yupo Angola. Kwa maana kwa Ulaya tunasema ni Ureno, kwa Afrika tunasema ni Angola, lakini kwa Amerika tunasema ni Brazil.
Yes. Yeah. Angola, yes.
Kwa hiyo yeye akachagua engo yake kwenda kufundisha Angola, na alipofika akafundisha katika klabu ya Primeiro de Agosto.
Brazil.
Nadhani wote tunaijua leo kukutana na klabu ya Simba, lakini wakati wa kukutana na Simba yeye hakuwa kocha wa timu hiyo, kwa sababu alidumu pale kwa muda mfupi.
Yeah. Okay.
Timu ya taifa ya Angola ikaona ubora wake ikamchukua na akaanza ngazi za chini, akafundisha under 17, akaja akafundisha under 20, mwisho wa siku akaichukua timu ya taifa ya Angola.
Yeah.
Akiwa na Angola, moja mafanikio makubwa ambayo amewahi kuyapata akiwa na timu ya Angola, aliwahi kuchukua kombe la COSAFA akiwa na timu ya taifa ya Angola wakubwa, lakini aliwahi kuchukua kombe la COSAFA akiwa na vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2018 akiwa kama kocha wa timu hiyo.
Du. Vijana chini ya umri wa miaka 17. Okay.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika michuano ya AFCON iliyopita aliongoza kundi ambalo lilikuwa na taifa kama Algeria, walikuwepo kwenye hilo kundi kina Burkina Faso, moja ya timu ambazo zilikuwa bora, lakini yeye hakupewa nafasi, aliweza kufanya nini? Kuongoza lile kundi, na si kuongoza tu, na ndio yeye ndiye ambaye aling'alisha nyota ya Mabululu, kwa sababu baada ya pale Mabululu akaimbwa, tukaona hadi Simba na timu zingine zikamfuata.
Balaa, ilikuwa hatari kabisa kabisa.
Yes, kwa hiyo unaweza kuona ni kocha ambaye ana uwezo wa kupandisha kiwango cha mchezaji, lakini ni kocha ambaye ana jicho la kuona wachezaji, lakini pia ni kocha ambaye pia ni yupo vizuri sana kwenye mbinu.
Okay. Okay.
Sishangai dirisha dogo la Young Africans akaleta wachezaji waliokuwa bora sana kwa sababu ana hilo jicho. Kwa hiyo Young Africans wamechukua full package. Ushangae Engineer Hersi anafanya hadi maigizo.
Nimeiona ile engineer anakwenda hello hello coaches coaches, anafungua mlango. Ah, vipi tena kuna movie inatoka? Yani yote haya ni kama vile mapokezi na kuambia wananchi kwa vitendo ya kwamba tumekishusha chuma na kazi kubwa kweli kweli ambayo imefanyika.
Yes. Imefanyika kazi kubwa sana. Yes. Sahihi. Imefanyika, yes.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni full package ambayo ameileta Young Africans. Kikubwa tu inabidi wakubaliane naye, kwa sababu moja ya changamoto ambayo nitaiona kwa kocha huyu inaweza ikatokea kama ya Robertinho. Wakati Robertinho anakuja katika klabu ya Simba akasema kwamba Clatous Chota Chama hana speed, akamfanyia sabu.
Ndio, ndio. Yeah.
Tukaona ile mechi jinsi gani walivyopata mateso, wanashinda lakini kwa tabu. Watu wakasema kocha aingia kwenye mfumo wa Chama.
Wa chama.
Lakini kwa Goncalves ni kocha ambaye kwanza taarifa ambazo nipo nazo aliangalia mechi yao dhidi ya Silver Strikers.
Yes. Yeah, alikuwepo uwanjani.
Wachezaji ambao ameomba kutane nao ni Pacome Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Dube, okay.
Hatujui ni nini ambacho ataenda wao kuzungumza, lakini ameomba akutane nao wakiwa wao tu watatu, kuna mambo inabidi azungumze nao.
Yes.
Kwa hiyo kama mechi yake ya kwanza nadhani itakuwa dhidi ya Mtibwa Sugar kwenu huko chama lako hilo.
Okay. Ya Morogoro nyumbani.
Yes, tarehe 29 ndo watacheza, kwa maana kinaweza kaja kikosi cha wachezaji ambao labda sio pendwa.
Ah.
Kwa hiyo mashabiki hawatakiwi kumpa pressure mwalimu, kwa Kwa sababu kwa muda mfupi nadhani anaweza akaangalia. Nimekuambia kwamba alipita kwenye academies under 17, under 20. Kwa hiyo pengine labda anaweza akawa anahitaji energy ya kutosha, kwa hiyo akapanga kikosi cha vijana wengi, labda akina Dennis Nkane akapewa nafasi. Ni muda ambao mashabiki wa Young Africans wanatakiwa kumsupport mwalimu. Ongeeni baada ya matokeo, lakini msiongee kwa kuona kikosi tu.
Yes.
Nimeona hata
Na hata matokeo Katalambula na kustopisha vizuri, na nafikiri kwenye maisha ama kwenye chochote kunatakiwa kitu kinachoitwa subira, kwa sababu unaweza pia ukakosea kwenye labda mechi moja, lakini pia bado ukasawazisha makosa yako kwenye mechi nyingi mbeleni zaidi.
yes, yeah, sahihi, yes, yeah, sahihi, sahihi,
Sasa Tanzania ama Afrika huenda kuna kitu kinaitwa subira, hasa kwenye timu zetu za Simba na Yanga.
sahihi, sahihi, yes.
Watu wengi wamekosa. Mwalimu anaweza akapoteza mechi moja mbili tu, mambo yamekuwa mengi, na ile pia nakwambia unanipata uzuri ile sasa inamtoa pia mwalimu kwenye reli, na kisha kutoa kwenye reli mwalimu unashindwa kufocus na mipango yako, unataka uweke mipango ya haraka ili watu wakuone wewe ni nani, huwa mwai, unanipata vizuri eh?
Miloud Hamdi hakuanza vizuri, lakini mwisho wa siku akawapa makombe. Sahihi, yes, kwenye reli, sahihi, very sure. Wakuone wewe ni mwalimu sahihi, yes,
Lakini at the end of the day unakuja kupoteza hata kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Kwa sababu gani? Wameshakutoa kwenye malengo. Lakini mimi naamini ni mwalimu mzuri, wakimpa muda anaweza kuwapa kitu kizuri, wampe nafasi, akikutereza pia waungane naye mpaka ionekane sasa hii imekuwa too much, lakini kwa mwalimu huyu haitafikia huko.
yep, yes, sahihi, yeah, sahihi, yes,
Ni mwalimu ambaye mzuri.
yes, yep,
Lakini swali langu kwako labda utueleze vizuri, kwa kuwa wewe ni kocha pia na umemaliza course, napenda kurejea kwamba hata mwaka sijui miezi 6 huna
ndio, yeah, na miezi 3 tangu nimalize kocha, yes,
unanipata kwa kitu kizuri, unaweza ukatupa experience yako iko vipi?
yeah,
Au ukitazama mwalimu huyu kama vile hajawahi kufundisha vilabu, unanipata uzuri eh?
sahihi, yes, yep,
Career yake imeanzia kwenye timu za vijana, timu za taifa, mataifa makubwa amepita, amewatoa wachezaji wakubwa hao, unanipata uzuri eh?
yeah, yes, sahihi, yeah, yes, yeah, Sporting CP, yes,
Amekuwa scouting kwenye timu kubwa, amefanya vitu vingi vikubwa mno na hata timu za taifa ambazo amekabidhiwa amefanya vyema. Lakini sasa swali langu la msingi, anaweza purukushani za vilabu?
yeah,
Kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Timu ya taifa mara nyingi wanakutana watu ambao wanazungumza lugha moja mara nyingi, lakini pia wana tamaduni moja, watu ambao huenda wanajuana vizuri, unanipata uzuri, kwa muda mrefu mno.
yes, sahihi, yeah, yes,
Lakini unapozungumza vilabu, wanakutana watu wanazungumza lugha tofauti tofauti, kwenye malezi ya nchi tofauti tofauti, wenye mapokezi ya vitu tofauti tofauti, unanipata uzuri eh?
very sure, tofauti tofauti, yes, yeah, yes.
Je, ataweza kuunganisha hivyo vitu? Kwa sababu ndio itakuwa mara yake ya kwanza, alafu anakwenda kwenye timu yenye pressure zaidi, kwa maana ya Young Africans.
Nadhani tofauti itakuwa ni moja tu, kwa sababu timu za vilabu unakutana na wachezaji tofauti tofauti ambapo wametoka mataifa tofauti tofauti, lakini tusisahau soka la sasa lilivyo.
Yes, very sure.
Mfano kama timu ya Cape Verde wamefuzu kuingia kombe la dunia, lakini taarifa ambayo nipo nayo, nusu na robo ya wachezaji hawana hata ndugu kwenye taifa la Cape Verde.
Ndio kombe la dunia, yes. Okay.
Wengi ni wa Brazil, wengine ni Wareno ambao hawapo. Kwa hiyo sasa hivi vilabu vimekuwa kama timu ya taifa, kwa sababu sometimes unaita timu yako ya taifa, lakini unakutana na wachezaji ambao wametoka katika vilabu tofauti tofauti.
Okay. Yeah.
Kuna wengine wanacheza taifa la Uingereza, wengine taifa la Misri, wengine wapi, unaunganisha kwa pamoja.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwenye kuunganisha wachezaji sina shaka naye, kwa sababu pia alishawahi kuwa kufundisha vijana katika timu ya vilabu.
Okay. Yeah.
Lakini changamoto kubwa ambayo unaona atakayoipitia yeye ni ile game in game out, kwa sababu tumezoea timu za taifa kwamba kuna tournament maalum.
Yes. Yeah. Yeah, naweza kuwa mwaka mzima kucheza hata mchezo 10 tu, mwaka ukaisha.
Yes, mwaka mzima ukacheza michezo 10, yes.
Yes.
Kama ndo hujafuzu tena AFCON au wapi, unaweza ukajikuta unacheza mechi chache.
Mechi za kirafiki tu mbili tatu.
Yes. Hicho ndio kitu ambacho pengine labda naweza nikaa na mashaka nacho, lakini kuhusu kuwaunganisha wachezaji na kutengeneza kitu sina mashaka naye.
Ndio.
Lakini haya mambo huwa yapo na yanabadilika kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuendesha jambo lake. Tumemwona hata Don Carlo, kwa maana Carlo Ancelotti amefundisha timu nyingi sana za vilabu. Sasa hivi ameenda kwenye taifa la Brazil, anafundisha timu ya taifa ya Brazil. Wengi labda tulitegemea kwamba tutaona Brazil itakuwa tishio sana, kwa sababu ni kocha ambaye ametoka kucheza game in game out, lakini anaenda anakuwa na tournament yake, anamaliza, anapata muda mwingi wa kurefresh na kadhalika, lakini bado hatujaona Brazil ikibadilika, kwa sababu mchezo wao mwisho dhidi ya Japani walipoteza mchezo ule.
Yes.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona kwamba Hakuna tofauti kubwa ambayo ataipata kwenye kuwaunganisha wachezaji, ila kwenye hizi game ndo hapa kuna changamoto.
Okay.
Lakini sasa nikupe siri moja, wameleta kocha msaidizi.
Yes. Ndio.
Huyu kocha msaidizi mara ya mwisho alikuwa msaidizi wake kwenye taifa la Angola, lakini huku nyuma amepita kama kocha msaidizi kwenye vilabu vingi sana, ndio maana akaja.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa msaada tosha.
Okay. Hiyo ni kodi nyingine watu wengi hawaijui.
Hiyo ni kodi nakupa. Yeye atakuwa msaada kwake yeye tosha.
Tosha. Yes.
Na uzuri yeye pia ana vyeti na ana vigezo vya kuwa kocha mkuu, lakini anakuja pale kama kocha msaidizi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wamechukua watu wawili ambao wanaweka kwenye sehemu moja ambao wanaweza wakasaidiana. Na sheria sasa hivi mara mwisho tunamaliza kozi ni kwamba makocha mkishakaa kwenye benchi mwenyewe touchline anatakiwa asimame mmoja.
Yeah. Yeah.
Akienda kocha mkuu, kocha msaidizi inabidi ubaki kwenye benchi. Akienda kocha msaidizi, kocha mkuu inabidi ubaki kwenye benchi. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo ataona yeye ana miss kwa maana hajazoea hivyo vitu, tushangae tukamwona kocha msaidizi akawa anasimama zaidi pale.
Tuliona hata kwa Mwalimu Gamondi na nani yule bwana Nandao.
Tuliona kwa Mwalimu Gamondi, yes, Ndao alikuwa anaenda pale anambadilisha hivi na hivi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo niwaondoe hofu kama wale ambao walikuwa wanasema kwamba ni kocha ambaye hajapita timu za vilabu atapata shida. Ameletwa msaidizi na amemuhitaji yeye. Ndio maana Isaga, yani hadi engineer anafanya zile movie ni kwamba ilikuwa ni shughuli kubwa kwa sababu yeye alihitaji mshahara mkubwa, lakini pia mahitaji yake aliyataka makubwa kwa sababu alimuhitaji ikichuma chuma aje nacho. Mwisho wa siku bado anakubali anakuja nacho, kwa yeye mwenyewe pia anajua, ndio maana akamhitaji yeye kwa sababu yeye alipita katika timu za vilabu na atamsaidia hapo. Kwa hiyo Young Africans wamefanya chaguo lililokuwa bora sana na sioni kama kutakuwa na changamoto iliyokuwepo hapo.
Yes.
Otherwise labda yatokee tu mambo mengine kwa sababu binadamu tunapanga, lakini Mungu pia anakuwa na mipango yake.
Ana mipango yake.
Muda mwingine labda msimu tu unakuwa sio wa kwenu, mambo yanaweza yakatokea. Na kwa sasa hivi mimi Goncalves sitomdai msimu huu. Kwa sababu gani? Young Africans wanapitia kwenye reshuffle, tunaweza tukasema hivi, kwa sababu wana rebuild timu yao upya, kwa sababu tunakumbuka Madrid ambayo ilichukua Champions League misimu mitatu mfululizo, msimu uliofuata tuliona ilikuwa mbovu.
Yeah.
Manchester City alichukua misimu minne mfululizo, msimu uliofuata alikuwa mbovu kwa sababu kuna fatigue, wachezaji wanakuwa wanachoka, lakini kuna muda ile kibinadamu unakuwa kama umeshiba mafanikio.
Yes.
Yaani sasa hivi ukienda na labda baadhi ya wachezaji labda kina Pacome, Dickson Job hawa, ukikaa nao tu wenyewe off mic ukawaambia kuna jipya lote ambalo unalihitaji kwenye NBC Premier League, sidhani kama atakuwa ana hiyo shauku labda kwenye Champions League. Kwa hiyo tunaweza tukaona labda timu ikawa imeshuka kidogo, kwa hiyo ni wakati wa kuitengeneza timu yake.
Yeah.
Walau msimu huu hatutakiwi kumpa matarajio makubwa sana, kwa sababu amekuja katika timu ambayo pia wachezaji wanafatiki, wachezaji wamechoka, lakini pia anaingiza pia kitu chake kipya, pia hakuwa pre-season. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa kusubiri kuona nini ambacho atakileta, lakini kuhusiana na ubora wake, moja ya makocha bora sana, amewascout wachezaji waliokuwa bora sana, lakini pia amefundisha wachezaji bora sana, na yeye mwenyewe pia amefanya kilichokuwa bora sana akiwa na timu ya taifa ya Angola.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mwamba kweli kweli coach Katalambula Yusufu anaendelea kutupa zile small small details za kocha ambaye ametambulishwa Mwalimu Pedro ndani ya kikosi cha Young Africans. Je, mambo yatakuwaje? Mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Young Africans hapa wamelamba dume, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Tusubiri kuona baada ya mwalimu huyo kuweka mambo yake ndani ya klabu ya Young Africans. Jina langu naitwa Cisco, nikukumbushe tu ya kwamba Bati Quality tunaendelea kukupa bati nzuri kwa ajili ya uimara wa nyumba yako na ubora pia wa nyumba yako. Bana, piga simu nambari ambayo unapata kuiona kwenye matangazo yetu, lakini pia unaweza kunipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044 kwa ajili ya kupata msaada zaidi wa maelekezo zaidi. Mimi naitwa Nicholas John au Cisco. Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine mwite Michael Rais, na mimi ni